Mlenge safi. Safi. Lukuvi safi. Safi. Sawa sawa. Mimi naitwa Hussein Bashe, naibu waziri wa kilimo. Sasa nataka tuongee kule Usukumani tunasema neno kuchemba ngoko. Unajua kuchemba ngoko? Yaani tunamchana kuku na kuangalia. Sasa hapa tunakutana kuchana kuku na kuangalia na kukubaliana njia. Sawa? Na tutakayokubaliana yanakuwa ya kwetu pamo. Hapa kwenye hii taarifa, mahitaji yenu kwa ajili ya mradi huu ni bilioni 5.7. Tukiambiana ukweli, ndio maana huu mradi leo ni zaidi ya miaka mingapi?
20.
Hamna hela hiyo, haipatikani. Mnajua kwa nini? Kwa sababu ni madokumenti yameandikwa kizungu, ndio maana gharama inakuwa kubwa. Mmenielewa jamani? Wanaandika BOQ, cubic meter, nini nini, ni yale yale, tofali ni ile ile, inabadilika kizungu tu jina. Kwa hiyo kule kwenye kikao tulichokaa kwenye skimu mwanzo ya Magozi tumekubaliana mambo, na mimi nataka tukubaliane hapa.
Ya Magozi.
Moja ya kwa nini miradi mingi ya kilimo haitekelezeki kwenye nchi hii ya umwagiliaji ni kwa sababu ya gharama za kizungu. Nyinyi hamjui mfereji unatakiwa upite wapi? Si mnajua? Sasa nimewaambia hapa DC na viongozi wa mkoa na wilaya, na tumekubaliana na mkuu wa mkoa leo asubuhi. Nataka wataalamu hawa mainjinia wahamie huku kufanya upya hiyo feasibility study. Sawa jamani, eh? Hatuwezi kufanya study ya mabilioni. Yaani kuja tu kuangalia mfereji utapita wapi, kutuandikia mchoro na nini, tunatumia mabilioni. Hata nikienda kwa Magufuli hiyo hela haipo. Mimi nawaambieni ukweli.
Kabisa.
Sasa nini ninachotaka kutoka kwenu wakulima? Kuna wakulima wangapi kwenye hii skimu? Diwani, una wakulima wangapi
Wako zaidi ya 5,000.
Skimu hii ina kata mbili, lakini wanaolima kwenye kata yangu ni zaidi ya 5,000.
wanaolima?
Ndiyo.
Kwa sababu nachotaka nijue kila mkulima ana ukubwa wa heka ngapi?
Idadi kamili.
Yaani mwenye eka ndogo ni kiasi gani?
Eka 2.
Ndio ndogo kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa heka unavuna gunia ngapi sasa hivi?
15 mpaka 20.
Asante. Sasa nataka niwaulize hapa, nyinyi mtashindwa kutenga gunia mbili kila mkulima?
Iko ndani ya uwezo wetu.
Nauliza.
Iko ndani ya uwezo.
Tunaweza.
Ndani ya uwezo wetu kabisa.
Kwa hiyo tuna wakulima wangapi huku?
5,000. Wako 5,000.
Wanafika 5,000.
Wanafika.
Zaidi.
Zaidi kwenye kata moja.
Sasa sisi tunachukua kwanza 5,000 mara gunia mbili, tuna gunia 10,000.
Gunia moja bei gani mnauza? Bei ya chini kabisa.
50,000.
50,000.
Zidisha gunia 10,000 mara 50,000.
Tayari mkuu, milioni 500.
Tunapata milioni 100 hizi.
500.
Sasa hizi hela hamumpi Hussein wala DC. Hapa mna go down. Liko wapi?
Iko pale.
Kwa hiyo mimi nitakuja hapa wakati wa kuvuna. Sawa?
Sawa.
Nikute hizo gunia zimekusanywa. Mniambie Hussein, gunia hizo hapo wakulima tumeshakusanya. Na hawa watakuwa tayari wameshatengeneza mchoro na taarifa na kujua gharama.
Mchoro.
Sijui tumeelewana?
Tumeelewana.
Na mimi nitaenda kwa rais na kwa waziri wangu kwenda kuwaombea milioni 100. Kwa hiyo mimi nikija nikute gunia zangu na mimi mnidai milioni 100. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba cha kwanza tunachokubaliana hapa kwenye mkutano wetu, cha kwanza, hizi taarifa za bilioni 5 tunafungia kwenye makabati kwa sababu haziwezekaniki, yani haiingii akilini.
Hatuzitaki.
Sawa? Cha pili tunachokubaliana, DC anasimamia hii timu inahamia huku kufanya upya kupitia mchoro, kupitia study yote. Sawa? Kupitia eneo lote hili la wakulima. Sawa? Ili Tuweze kujua mfereji wetu una urefu gani, unahitaji material ya namna gani, marekebisho ya banio letu linahitaji nini, ili tutengeneze hali halisi. Yani wakati wanatengeneza wao wanawaza ni shamba lao. Yani ingekuwa shamba lako wewe ungetumia shilingi ngapi kutengeneza mradi huu wa umwagiliaji? Mnanielewa? Lakini
Tunakwenda sawa.
tuachane na kuwaza kizungu. Kama tunajenga zahanati kwa force account, kama tunajenga hospitali ya wilaya kwa force account, sawa,
Hospitali ya wilaya, madarasa.
madarasa kwa force account, sawa, tutajenga mifereji hii kwa force account. Mmenielewa? Lakini sasa tukifanikiwa kujenga skimu hii kwa mfumo huo, hiyo ndio itakuwa modo ya miradi ya umwagiliaji katika sekta hii ya kilimo.